Na 69 Media Sport Pro, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya michezo ambako hivi sasa anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Chosta, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo hususan kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii ambao tarehe 12 Young Africans na Simba wanaenda kukutana, mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini mpaka hivi sasa timu mbalimbali zinaendelea kufanya maboresho ya vikosi vyao. Young Africans inasemekana mshambuliaji kutokea kule South Africa katika timu ya Chippa United Justin tayari ameshatua ndani ya Young Africans, lakini pia vyuma mbalimbali vimeanza kushuka.
Ni kweli ndugu mwandishi, uongozi ushaanza kuteremsha vyuma, usajili washamaliza, usajili wamemaliza, ila vyuma vinakuja kwa wakati wao ambao waliowatengea. Kiufupi zaidi, uongozi wa Dar es Salaam Young Africa umetuambia sisi wanachama tukae kutegemea mazuri kuanzia siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi kama wanachama, kama wadau wa mpira Tanzania, tunasubiria kutokana na uongozi wetu wa klabu, wametuambia tusubiri na sisi tunasubiri ili tupate vile vitu vilivyokuwa bora na uongozi wetu ambao waliowaleta hapa ili tufikie malengo tunatarajia. Kwa sababu mwaka jana, msimu ulioisha, sio mwaka jana, msimu ulioisha kidogo tulifeli katika nyanja ya mshindano, tulifeli kwa sisi Dar es Salaam Young Africa. Hatujakusudia wala hatujadhamiria kukiacha kikombe hata kimoja, ila kutokana na uchovu wa wachezaji wetu wenzetu wamebahatika naye kuambulia ambulia, ila kwa mwaka huu viongozi wametuahidi makubwa zaidi. Wachezaji washamalizana nao, ila nafasi iliyobaki ni moja, wanajua wao kama wao. Sisi kama wanachama tunakaa nyuma ya viongozi. Wachezaji wetu watapokuwa wametimia wote, klabu yetu, uongozi wa klabu utapokuwa umetoa rasmi wachezaji wenu ni hawa, na sisi tutawazungumzia kwa sababu wachezaji wengi tunawajua na wanapotoka tunapajua. Ila jana kiukweli zaidi alikuja mchezaji mmoja, anapotoka anajua viongozi, ila tulimuona mchezaji mmoja tukaendelea kubana midomo na tutaendelea kubana midomo, ila mchezaji mmoja jana tulimpokea. Kama watu walivyosema, kocha jina lake litakuwa gumu katika kwenda katika mambo yetu ya pembeni, basi na wachezaji watakao kuja mwaka huu majina yao pia yatakuwa magumu katika kwenda katika mambo yao ya pembeni.
Mambo gani hayo Chosta unazungumzia?
Kuna mambo wanasema ni michezo ya nje ya uwanja, na michezo ya nje ya uwanja hata sisi Dar es Salaam Young Africa tunaijua. Kuna mchezaji kumuongezea nguvu za ziada ambaye acha kushabikia kwa maneno oya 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 oya, kuna wale mipigo ya uwanja. Kwa hiyo mipigo ya uwanja tukitaka tufanikiwe zaidi mwaka huu tunakuja kimya kimya zaidi ili tufanikiwe. Kuna ile mipigo ya nje ya uwanja, kama unavyojua mzee wa Kilinge tunaye hapa Tawini, kazi yake ni nini? Basi ukishaelewa hivyo basi ujue ndio hivyo.
Wazee wa kamati za ufundi.
Kamati za ufundi wapo, na ndio maana sasa hivi uongozi umesema tujaribu kwenda kimya kwanza, ili tukishaingia katika mechi yetu na Simba Sports pale wachezaji wetu wataonekana, ndio watapojulikana majina yao rasmi. Kwa sababu kipindi kile wanapoonekana na wanapojulikana majina yao rasmi, mambo yote yanakuwa yashakuisha tayari. Kwa sababu na sisi tutakuwa tumeshapata kamati yetu, washashughulikia wachezaji wetu, baadaye hata wakihitajika, lakini wanakuwa mambo yamekwisha. Simba pale hawana cha kuambulia, maana yake mbaya wetu si ni Simba. Simba kabakia ni mtani tu, lakini upinzani ushashindwa sasa hivi.
Simba wamejipanga kweli kweli kwenda kuonyesha ushindani uliokuwa mkubwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu, lakini wenyewe wanakuambia nguvu yao kubwa zaidi zaidi wameiweka kule katika michuano ya kimataifa.
Simba mimi nasema kimataifa bado hana mchezaji wa kushindana kimataifa Simba. Kama mimi mwaka jana nilivyokuwa sina mchezaji na yeye hana mchezaji wa kwenda kushindana kimataifa. Ila mimi mwaka huu nimewaleta wachezaji wanne na wachanganya na waliomaliza msimu kimataifa. Sasa hivi ninakuahidi, nimewahi kutoka ni nusu finali. Kwa mwaka huu nimewahi kutoka ni nusu finali. Nimeleta wachezaji wenye quality. Naomba unipe siku 6 afu nifate. Nitakutajia wachezaji wote, ila kwa leo itabakia kuwa moyoni mwangu kutokana na uongozi wangu unavyohitaji. Naomba mnielewe hivyo. Ila ndani ya siku 6 nifuate, nitakutajia wachezaji mmoja baada ya mwingine. Kama kuna mchezaji utabahatika kwanza kumjua, inshallah. Kama hujabahatika kumjua basi utapata jina lake kupitia kwangu. Ila sisi mwaka huu tumesajili wachezaji wa kushindana kimataifa. Hatuendi kushiriki, mwaka huu tunaenda kushindana. Kwa mtu yoyote tutakayekutana naye mbele kushindana. Tuna pointi 9 nyumbani, tuna pointi 2 ugenini. Kwa hiyo hizo pointi ukizichanganya utaangalia sisi tunashika nafasi ya kwanza au nafasi ya pili katika kundi letu tutakayokuwa tumepangwa. Ila mwaka huu tumewahi kutoka ni nusu finali na kuahidi, chukua hilo.
Chosta, ikitokea Young Africans haijafika sasa katika hatua hiyo ya nusu finali, utafanya nini?
Young Africa kama haijafika nusu finali, mimi nasema watazamaji wote wanaonifahamu mimi Mashabiki wote wa mpira Tanzania wanaonifahamu mimi waniulize mara mbili mara tatu. Mimi ninamuunga yule mtu wa Simba ambaye akashakuwa kiongozi wa Yanga wa kutumwa, Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara aliongea Simba kama watahitaji wapate ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara hadi Magufuli atapomaliza majukumu yake ya uongozi, na Magufuli alimaliza majukumu ya uongozi, basi Simba akawa kamalizana na ile jukumu. Mimi nawaahidi wapenzi wa mpira, sio Simba, hata Yanga wenzangu wasioliamini ili Yanga endapo hajafika nusu fainali wanitafute, tawi langu linaitwa MB Machinjioni, napatikana wakati wote na uhakika na asilimia zote 99 kasoro asilimia 1 tu, kutokana na mchezo sijajua ninapangwa na nani na nani atakayenichelewesha kupata hizo pointi moja moja mara mbili huko ugenini, lakini ndani pointi 9 lazima nizipate.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto ni mtoto wa Engineer Hersi, siwezi kumzungumzia sana, ila mimi kama kiongozi wa tawi hili, kama ni mwanachama wa tawi hili, nilikuwa nasema uongozi kama ingewezekana muda bado mwingi wangempumzisha tu kucheza Dar es Salaam Yanga Afrika Bakari Nondo, kwa sababu Bakari Nondo sasa hivi kashaingia majonzi ya milele, majonzi ya kimaisha kutokana timu zetu mbili Simba na Yanga. Unapokuwa umekosea kuzomewa ni kawaida. Bakari Nondo tangu azomewe hajarudi katika quality yake ya uchezaji. Kwa hiyo naomba uinjinia kama ataelewa hili swala, ampunzishe tu, amruhusu anapohitaji kwenda akacheze. Ila kwa Yanga naona hataweza kuitumikia vile tunavyohitaji, kwa sababu sisi tunakwenda kimataifa na tunahitaji tucheze kimataifa. Hatuhitaji kucheza kwa ligi kuu. Ligi kuu tushamaliza. Hatuna mpinzani sasa hivi, alobakia ni Azam, na Azam mwenyewe tunaona analegalega, anakuwa anatuomba kila wakati, naomba niwe hivi, naomba. Sasa sio mpinzani, tunahitaji tupate mpinzani mpya.
Azam wanashusha vyoma.
Azam vyuma anashusha na kashavishusha na tushaviona, ila bado hayupo katika ushindani. Bado Azamu atabakia kuwa namba 3 Tanzania hii. Hiyo chukua, Azamu atabakia kuwa namba 3 ndani ya nchi ya Tanzania. Lazima akubali. Simba tutamsogeza sogeza na nyuma yetu, sio mbaya akifika, lakini Azamu hatuweza kumkaribia hata Simba. Kwa hiyo anasajili Azamu, ana tatizo lake, lakini siwezi kulizungumzia zaidi. Ndio ambalo linamkosi siku zote, kwa sababu Azamu inatakiwa iwe timu ya kwanza, kwa sababu Azamu ina kila kitu ambacho wanachokimiliki wenyewe, ila wanafeli. Kuna jambo ambalo wanaofelisha, wanitafute nitawaambia, wakiachana nalo hilo watakuwa juu, ila kwa sasa hivi watabakia kwa namba 3 ya Tanzania.
Watani zenu wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea kule Ngorongoro kwenda kuzindua uzi wao mpya. Inasemekana huwa sasa hivi ni hatari kweli.
Uuzi au uchezi, ndugu mwandishi, uuzi au uchezi?
Lakini unauza.
Kuuza unauza, ila nakuhakikishia, angalia container zitakazoshuka mwaka huu. Container zitakaanza kuisha, zikianza kuisha za Simba, mimi nakuahidi shilingi 10,000 ya kwako ya nauli, shilingi 10,000 ya ndugu yangu ya nauli. Kama zitaanza kuisha jezi za Simba msimu huu tunaoanza nao. Chunguza sana na hicho chopokea. Wakianza ndani ya wiki siku 21, jezi za Simba ziangalie zinazotoka kwa wingi. Wakizidi Simba, njoo chukua shilingi 10,000 ya nauli. Ahadi yangu hiyo nakupa. Lakini bado tutabakia kuwasumbua Simba hadi
Msimu uliopita Young Africans katika mauzo ya jezi mlidolola.
tulidolola kwa sababu mara nyingi sana tunapenda kushirikishwa katika mifumo ya utengenezaji wa jezi kama matawi. Tunataka jezi za namna gani? Ila uongozi wameamua kivyao, kwa sababu wanahitaji jezi za Yanga ziwe hivi. Jezi za Yanga za mwaka huu ulioisha si mbaya, ila quality watu wengi wanapenda wavae jezi ambazo zilikuwa ni nzito. Jezi zetu ni nyepesi kama unavyoziona, zilikuwa nyepesi, lakini jezi za Yanga ni nyepesi. Kwa mwaka jana unaona manunuzi yalikuwa ni machache na tulisumbuka kidogo katika mauzo, na ndio maana ikabadilishwa hadi jezi ikabadilishwa jina lingine, lakini jina la kwanza likakatalika kutokana na wepesi wa jezi, wakabadilisha jina la pili, kidogo zilitembea. Ila mwaka huu nakuahidi ndani ya siku 21 tutauza dazeni zisizohesabika ndani ya Tanzania hii. Tutaweka historia kwa mwaka huu jezi zinazokuja.
Young Africans inaenda kufanya balaa ndani ya manunuzi ya jezi.
Manunuzi ya jezi Yanga Afrika tunafanya balaa. Ukitaka kuamini, siku itakazozinduliwa jezi, njoo tawini kwangu, angalia watu wangapi walovaa jezi mpya za kisasa ambazo zinaletwa na uongozi wetu wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Shukrani sana Kioska.
Asante sana.